Mna vitambulisho nyie vya NIDA? Ni kero au sio kero?
Nimelielewa kwamba zoezi hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hili la serikali haliendi vizuri. Haliendi vizuri, na mimi kama mbunge naweza kusema kwamba tunapeleka mrejesho. Kwa sababu Rais Magufuli anataka kila mtu awe na simu, au sio? Kusudi manake na simu sasa hivi ukituma hela serikali inapata mapato, unakata, au sio? Kwa hiyo hana maslahi na kufunga simu ya mtu. Lakini hao waliopewa kazi ya kufanya hili zoezi, juhudi imekuwa bila maarifa. Kwa kweli wametuletea shida. Uongo kweli? Kwa hiyo hawa sasa tunakwenda kulala nao. Kwa mfano Muleba. Muleba ilichukuliwa kwamba ingekuwa ni wilaya ya mfano, pilot, ilikuwa ni pilot. Kwa hiyo simu zote watu wote mkasajiliwa, au sio? Mlisajiliwa mpaka baandika. Aba baandike mke mikono. Mtu yote aliyeandika. Niwe na mkaandikwa. Wote mlisajiliwa hapa. Katibu Agnes, nauliza mlisajiliwa? Maana yake ilikuwa ni pilot hapo. Kwa hiyo watu wote wakasajiliwa. Sasa mrejesho. Wakarejesha, wakasema huyu ni mtu akuja, huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Mrundi, nenda ulete picha ya babu yako, si ndio yanayoendelea? Mambo haya yanaagizwa na rais, ni watendaji ambao wameshindwa kazi yao. Tunakwenda kulala nao. Yaani nawaambieni haiwezekani kabisa, kwa sababu na bahati nzuri DC wetu tumeshamwona DC, na DC naye anahangaika pale. Wao watu wa uhamiaji wanasema kwamba wao wanahakiki kila fomu. Hiyo sheria inasema hivyo ni sawa, lakini lazima wajiongeze. Huwezi kuhakiki fomu za Kishanda umekaa pale Muleba, au sio? Ni lazima uje hapa ukae na mwenyekiti wa kijiji na viongozi wanajua huyu ni wa hapa, huyu sio wa hapa, au sio? Sasa watu wamekaa kule wana. Kwa hiyo swala la NIDA naomba mkae muwe na amani, au sio? Jana bila kwa kule mkutano mwanamke wanamwambia eti ni Mnyarwanda kwa kuwa ni sura ya upanga.
Kwa jina naitwa Madina Shabani, mzaliwa wa Birabo, kitongoji Kabagunda, kata Birabo. Ndiyo, nimeenda na vitambulisho vyangu vyote kuanzia Chama cha Mapinduzi na kadi ya UWT na kadi ya wazazi. Wakasema hivi vyote hatuvikubali mpaka utafute babu yako mzaa baba. Na niliwaambia taarifa kwamba wote walishafariki, lakini
Na babu yako mzaa baba ni yeye ni wa kijiji gani?
ndio Birabo.
Birapo. Ni wa ubini uko gani?
Ndio.
Ruganda ki?
Yaani yeye ni Muyango.
Muyango, Omzira Nkende.
Ndio. Ndio.
Mubani. Kwa hiyo huyu mama Muyango, huyu mama ni wa hapa au sio hapa? Mkutano huu unachukua record. Mkutano huu wa hadhara. Na muwe wa kweli, msilete ushabiki, au sio? Kama ni Mnyarwanda ni Mnyarwanda. Kama ni mtu wa hapa Muyango ni Muyango. Wanaosema huyu mama ni Mnyarwanda, nyosheni mkono. Au umeogopa? Na huyu mama anasema ni Muyango.
Na baba.
Abazea bayanga ayabazea. Ayo mzee Muyango. Aliko kwamba ishaka bali Muyango. Yupo au kwa sababu yeye ni wa Birapo. Kwa hiyo wako Birapo. Lakini watu wa Birapo, Mama Anet, watu wa Birapo si mko hapa? Huyu mama mnamfahamu? Huyu si ni mwenyekiti wa UWT wa kata?
Ndio, ndio.
Ushahidi wake unakubalika nadhani.
Ni mtoto wetu. Amezaliwa hapa hapa Birabo na mama yake amezaliwa hapa hapa Birabo na bibi yake na babu yake ni hapa hapa Birabo, tena wote tunawaelewa.
Sawa sawa. Na babu yako. Ndio.
Yaani huyu sio Mnyarwanda, sio kabila nyingine, ila ni Muhaya, Mtanzania, mtu wa Birabo, wa kijiji cha Birabo.
Asante sana. Na wewe unayezungumza ni nani? Sasa ni
Mimi kwa jina naitwa Anati Abdalla Magezi.
na cheo chako?
Cheo changu ni mwenyekiti wa UWT kata Birabo.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo hili swala tunalishughulikia tena leo hii. Mwenyekiti, nikupe mchakato. Leo nimewasiliana na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Nimepeleka ile taarifa ya Birapo. Na yule mama nikasema kwamba hapa mambo haya hayaendi vizuri.